Do my best, but I wasn't aiming for this high. Yeah.
Naam, ni somo gani ambalo labda unaweza umepata alama ya juu zaidi?
Naam.
Ni somo gani ambalo umepata alama ya juu?
Naona ni hisabati nimepata alama 90. Tena kufuatana na Kiingereza nimepata 88. Kufuatana na hadi I think Kiswahili 88 pia, 85, yes. Na kuna SST CRE nimepata 85 pia. Hizo ya mwisho ni sayansi 75.
Labda wengi watauliza, ulikuwa unatarajia haya matokeo hasa kuwa mwanafunzi bora nchini Kenya?
La hasha, la hasha. Jua watu wengine wanadhani ni watu wa shule za umma watapata hizi alama za juu, lakini imekuwa ajabu kuona mimi nikiwa hapa, ajabu kubwa sana eh.
Naam, unatarajia kufanya nini mbeleni?
Nitaenda, naomba niende shule, naomba niende Mang'u kusoma shule zangu za upili, masomo ya upili sasa. Kwa kuwa wanapunguza alama, nilikuwa natarajia alama kaa 410, lakini hii imenishangaza sana, ndio maana nimefurahi sana na Mungu namwambia namshukuru kwa kunisaidia.
Ulijiandaa vipi kwa mtihani huu labda ndio ukaweza kufanya vyema? Na shule ilikusaidia vipi? Labda wazazi utueleze.
Shule imetusaidia sana. Naam.
Unanuia kuwa nani kitaaluma baadaye baada ya kumaliza shule ya upili?
Mi naomba kuwa engineer wa software engineer. Naam.
Naam, katika yale masomo ambayo umeweza kupata alama hii leo, labda tuambie ni somo gani ambalo ulikuwa ni kizungumkuti na kupatia shida kubwa, lakini leo umepata alama nzuri?
Bila shaka ile kwa kizungumkuti sana ilikuwa sayansi, hadi si mimi kwangu, karibu wanafunzi wote wamesema hiyo ilikuwa mawe sana, lakini yenye imeshangaza sana ni Kiswahili kupata 188 ilikuwa ibara, kwa sijawahi pata alama kaa hizo hapa shuleni. Sasa hii itakuwa imenishangaza sana na nimeshukuru.
Naam, Riara darasani mlikuwa kama wanafunzi wangapi?
Tulikuwa 25 hivi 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 kila darasa. Naam.
Labda tu kwa manufaa ya mtazamaji uambie jina lako ni nani?
8 marks.
Labda wito wako kwa wanafunzi wenzako ambao labda hawajafanikiwa, kuna ujumbe gani kwao?
Yes. Naam. Naona hisi mwisho wa hii safari shule ya upili watu wanafuzu, ingawa wamefeli hapo watafuzu hiyo KCSE, na hata hiyo bado unaweza jiimarisha na talanta zako na hadi talanta zako pia ni za kujiimarisha nayo.
Umekuja na wazazi wako wapi?
Mashirima, labda tuzungumze na babake Warutere atueleze vile ambavyo alimsaidia kama mzazi.
Naam, mtazamaji, hivi sasa tunataka kuzungumza na wazazi watueleze mengi tu kuhusiana na matokeo ambayo wamepata, lakini hapa nyuma yangu pia naona kuna mwalimu.
Katika mtihani wa
Ehe, njoo tujuze.
Bibi Irene, mwalimu wa shule ya chekechea Riara. Huyu kijana alianza huko kwetu, dadake alianza huko kwetu, na sasa yeye ni shupavu Riara Kenya nzima. Tumshukuru Mola. Welcome to Riara Group of Schools, Riara Kindergarten, Riara Primary and Riara Girls High School. And we also have Riara Uni. Hakuna specific lesson. We taught everything to the young children, especially life skills and to be able to be independent. So we are proud of him. Thank you very much.
Asante sana. Bila shaka kwa sasa nataka tu nitafute mzazi tuweze kuzungumza na mzazi. Mzazi yako wapi jamani? Aha, wacha nizungumze na ule ako kule, wacha nizungumze na wewe ndo mamake. Hongera sana kwa mtoto wako kupata alama nzuri. Labda tujuze tu, hizi ni alama ambazo ulikuwa unatarajia hasa kwa mwanafunzi wa kwanza nchini Kenya?
Hatukuwa tunatarajia hata hakuwa number one kwa index yake, lakini tunashukuru Mungu alifanya kazi sana kusoma, kila wakati walikuwa wanasoma na revision walikuwa wanakuja shule, so tumefurahi sana kama familia na hiyo matokeo.
Naam, ni safari ambayo tunaelewa fika kwamba pia mzazi lazima achangie. Wewe kama mzazi ulichangia vipi?
Tulichangia na kumpatia muda wa kusoma na kumwacha asome vizuri. Support yoyote alikuwa anataka, vitabu na revision, tulimsaidia kabisa.
Na kusonga mbele, labda ni mtoto wako unataka, labda ungependa afanye nini siku za usoni, hasa katika chuo kikuu?
So ni mtoto wangu wa kwanza na tumefurahia sana, na tunaomba kwanza akuwe yeye na mafikira yake na ile anataka kufanya, ile career anataka kuendelea nayo, na tutamsupport na yoyote atafanya. Sasa ako na options mingi za shule ya upili na tutafanya kazi kwa makini ndio sasa aende kwa ile atachagua na the best.